Baraza la Kiswahili la Taifa limempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa msimamo wake wa kukienzi na kuikuza lugha ya Kiswahili. Pongezi hizo zimetolewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa Bwana Suleiman Siwangwi, na kuongeza kuwa kwa sasa baraza hilo linajenga mfumo wa kikompyuta ili kuimarisha lugha hiyo ya Kiswahili kwa kuweka wataalamu wa lugha hiyo mtandaoni.
Tunajenga mfumo wa kikompyuta, mfumo wa kikompyuta ambapo tutakuwa na wataalamu wote wa lugha ya Kiswahili. Wale wataalamu wataingizwa katika hali ambayo ule mfumo unaweza ukaruhusu mamlaka yoyote ya kiserikali popote ilipo inaweza ikafungua pale ikapata hao watu. Kama ni mkuu wa nchi anataka watu, anaweza akaagiza watu wake, hebu wasilianeni na Baraza la Kiswahili la Taifa mara moja tupate watu wenye sifa hizi. Kama ni Wizara ya Elimu, tupate watu wenye sifa hizi.
Bwana Siwangwi amesema lengo la kujenga mfumo huu wa kikompyuta ni kuwezesha kurahisisha upatikanaji wa wataalamu wa kufundisha lugha hiyo kote duniani.
Kwa hiyo lengo zima la kutengeneza kanzi data hii, kanzi data au hifadhi data ni hili kuwa na chungu chenye wataalamu wetu wote ambao wanaweza wakapatikana wakati wowote, kwa sababu kuu mbili. Serikali inaweza ikawa ina majukumu inataka kuwapa. Tuseme tunahitaji, Mheshimiwa Rais anaweza akasema nataka wakalimani wawili wa kwenda nao China. Tutawapata wapi? Lakini kwenye kanzi data yetu tunaweza tukaangalia kusema aha, fulani anajua Kiswahili vizuri na Kichina, kwa hiyo anaweza akaambatana na huu msafara wa mheshimiwa. Kwa tukapeleka tu kwamba je, anafaa? Sasa vyombo vyake vitachunguza vione anafaa au hatafaa. Sisi hatumpi kwamba aende, lakini tutakaposema kwamba huyu tunampendekeza, sasa vyombo vyake vinaweza kutuambia huyu anafaa, lakini hebu tumempima tumeona hafai, tupeni mwingine. Tunaenda tunatafuta mwingine, sema huyu anafaa, naenda naye China. Akifika China, yeye mheshimiwa anaongea Kiswahili, huyu anaongea Kichina, ndio maana yake. Kwa hiyo kwake itakuwa ni ajira. Anaweza akawa anaenda Japani, akawa anaenda Italy, na sio rahisi tu kiongozi yote. Sasa hivi tunasikia mheshimiwa waziri mkuu yuko Cuba, na kule anaongea Kiswahili tu, kama mmesikia kwenye vyombo vya habari. Anaongea Kiswahili kwa sababu wale wanaongea Kispaniola nafikiri. Sasa kule hawezi kuongea Kiingereza, anaongea Kiswahili. Kwa hiyo bila shaka anaambatana na mtu ambaye anajua Kispaniola. Kwa hiyo akizungumza Kiswahili, yule bwana anazungumza Kispaniola. Na kwa taratibu na ilivyo, mkuu wa nchi hawezi kwenda kwenye nchi nyingine akatumia mtaalamu ambaye sio wa nchi yake, kwa sababu anazungumza mambo mazito. Sasa yule ambaye unamtumia ambaye sio wa nchi yako, unajuaje kama atazungumza yale ambayo anataka kuyasema? Kwa hiyo lazima awe mtu wa nchi yake. Kwa hiyo lengo zima la kuanzisha jambo hili ni ili tuweze kuwapata hao watu katika sehemu mbalimbali. Msije mkasema kwamba tunawatafuta ili waende kwenye misafara. Hapana, tunawatafuta ili waweze kutumika pale watakapohitajika. Pili, tunatengeneza hiyo kanzidata ili baraza pia kupitia wizara liweze kuwaandalia hawa watu program pia za kunoa ujuzi wao.
Aidha, baraza hilo limetoa wito kwa Watanzania wote waliosomea lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuingizwa katika mfumo huo wa kikompyuta.
Labda niseme tu kwamba kwa kweli mueleze kabisa kwamba taarifa tunazozihitaji ni ile ambayo tunaita, nimeita ni matokeo ya kuhitimu chuo au wanaita academic transcript. Nimetafsiri kama matokeo ya kuhitimu, cheti cha matokeo ya kuhitimu. Ukiangalia kwenye kile cheti cha matokeo ya kuhitimu, mle ndani kina kila kitu. Kinaonyesha umefaulu vipi, somo hili ulipata nini, ulisoma nini, ulifanya nini, chuo ulichosoma. Kwa hiyo taarifa zote ziko pale. Hatuhitaji kile chuo, cheti cha kumaliza chuo. Hatuta taarifa zake sijui umemaliza chuo kikuu cha Dodoma mwaka fulani. Wewe tupe academic transcript, ile inaitwa cheti cha matokeo ya kuhitimu mitihani yako ya chuo. Pili, tupe ile tunaita taarifa binafsi au wasifu. Wasifu. Waingereza wanasema CV. Tuandikie CV ndogo tu. Katika ile CV tuwekee taarifa zako za msingi.